Sawa. Nimesikia unaitwa Yusufu.
Mimi kakosea jina, mimi Ramadhani Abdalla.
Ramadhani Abdalla. Uko hapa kwa muda gani?
Hapa na miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. Shughuli yako kubwa ni nini?
Mimi shughuli yangu asilimia kubwa sana uvuvi, lakini sasa hivi nimekuwa chifu.
Umekuwa nani?
Chifu.
Tofauti yake ni nini chifu na uvuvi?
Utofauti wa chifu na engineer upo kwa sababu chifu asilimia kubwa ni mashine na masuala ya uendeshaji wa boti.
Asilimia kubwa ni mashine na masuala ya uendeshaji wa boti. Umesomea?
Sijasomea, sema ndio hivyo tu, idea yangu nilikopo nayo mwenyewe toka nilipokuwa mdogo.
Ina maana kwamba ni umetokea kwenye familia hiyo?
Hapana, ila niliamua tu kujifunza sababu nakipenda sana kitu hicho.
Elimu yako ikoje?
Elimu yangu bado ndogo sababu nimeishia form 1.
Form 1?
Yeah.
Ikaje?
Sio hivyo tu maisha ya kukata kamba, kukata kamba mapema kama hivi. Ndio mimi kama kudondokea maisha haya huko bichi.
Hela yake ikoje? Nasikia kuna mkwanja kidogo.
Mkwanja upo, sema la kweli, riziki Mungu anajalia.
Ambapo ni shilingi ngapi kwa siku unaweza kupiga?
Kwa siku unaweza kupata hata 200,000, 300,000.
Kwa siku 200,000, 300,000? Unaipataje?
Kwa siku moja kwa sababu ya mavuvi.
Unaipataje?
Ukienda baharini kwenye kuvua. Kama samaki amepanda, umekuja hapo umewapata, umekuja sokoni, umekuja kuwauza. Inategemea na sometimes sokoni ndio unaweza kauza 160,000 au laki na ishirini, au 90,000, 80,000.
Kwa hiyo maana yake wewe hauna yule mwekezaji, unafanya mwenyewe?
Mimi sina mwekezaji, nafanya mwenyewe.
Okay. Nasikia nyinyi bwana uaga ni kuna vitu fulani mnavitumia ili muweze kupata samaki kwa wingi.
Vipo lakini si
Vipi niambie kidogo.
Ndio vipo lakini sio ndo kama hivyo. Unajua bana, kazi za bichi cha kwanza kujiamini. Au vipi? Alafu kingine pia ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Au vipi? Hata Mungu mwenyewe amekwambia bana, jisaidie mimi nitafanyaje?
Nitakusaidia.
Nitakusaidia. Kwa hiyo hizi kazi pia kuloga muhimu.
Okay.
Ili upate riziki.
Mnarogaje?
Ndo kama hivyo unavyojua.
Mganga nini?
Kabisa. Na
Moja kati ya masharti magumu ambayo labda umeshawahi kushuhudia.
La kwanza mimi nilishapewa bana, cha kwanza turuhusiwi kuvuta sigara. Uruhusiwi kutembea na mwanamke wa aina yoyote au kupanda na janaba botini.
Mbona kuna zile story kwamba bwana wavuvi watano wanaweza kutumia kondo mmoja kwa mwanamke mmoja ili waweze kuvua sana. Ikoje hiyo?
Hiyo maneno ya watu tu, ili mradi tu yatokee maneno. Lakini kwa jambo hilo sio kweli.
Kwa hiyo show yangu kama ni unapiga zako fegi nini alafu mwisho wa siku umeambiwa huruhusiwi, steam zinakatika kidogo.
Lazima zikatika kwa sababu tunafuata masharti ya mganga. Lazima ufuate sharti yake.
Na ukiyafuata samaki fresh.
Na riziki unapata.
Hatari sana ise. Bwana kama ndio kwanza unafungulia radio yako, kama ndio kwanza unafungulia YouTube channel yako hapo EastAfricaRadio.